Ah, Dickson.
My G, my G, my G, my G.
Aye kaka.
Posé man, ouais.
Bien sana. Tupige Masolo Podcast épisode.
107.
On avance. Tunafiatuka kufiatuka.
Nishakwambia niko chunga 207. Kwa ichunga make hapa tuko 100, nabakia tu 100 tu.
DCC kwako na kwa nini? Juste les musiques.
Ingine 100 tu.
100 épisodes.
Utasikia ke mimi niko na ile talent ya sauti ya kuimba.
Ile kabisa année prochaine tutakuwa mole 2026.
2026, on est là, ouais.
Tutakuwa pale tunachezea mwale ma 200 et quoi et quoi et quoi.
Ouais.
Et merci beaucoup kwa biko na shie biko natufuatilia na biko na kuwa pale.
Ouais.
Ewa una kama kwa watu biko nasikia même ma pays étranger ko baliniandikia wakaniambia ke hey, ile Kiswahili yenyu. Il y a des gens même on a ça réseaux sociaux iko na limite. On ne peut pas limiter tunasema sasa tuko na kuko biko nasikia bwana.
Ndio, sema Kweli?
Kwa feedback nilipata mtu anasema no ile Kiswahili yenyu niko nasikia sikia. Na anatosha mwa mamo umwa buli butatu watu saksi wa Uganda, wa Kenya eh.
Kweli? Mama, en tout cas
Kasema acha endelee, itakia sikia tu hapa kumbe unakuwa unafundisha sasa kusema ile episode ilipita console ipana kumbe haikufikia tu kwetu. Kwa mwingine naye alisikia na akaenda akaikala kama kumbe kwa hata mwingine mwanaikala anaanza jifundisha lugha juu yako.
partager.
Sasa hii lugha banaongea hivi, anasuggest hata mtu fulani. Kwa napenda hii lugha hii Kiswahili ya Kongo ndio ufuate tupige Masolo Podcast.
Ndio ufuate podcast. En tout cas internet mtu aseme nono mimi napenda tu hapa tu ndio wako taenda.
Na huko huko hauyue tu unaikala. Zitakuya tu. Zinaenda tunashuka zinaenda nateremuka. Sasa siko contenu ya vie moi hivi. Siko kama shakia kuna ni yako me iko nakuwa sana ku TikTok nyasha vuma sana. Iko na kaboro mwa hivi ka amenini papa analamkaka tu anakuwa kitana analamuka anaenda ananawa anakia anavala hinguo ni wa huku kama Makameruni kama Magana shana kwa na kamoto kaike aka kosa ka bicyclette mwa hivi
Ule ndo nini ule mimi naona wako uitate na nini?
aka anakuwa na espace hapa hivi ananawa anatoka pale anaenda anaingia kwa moto kake bro tena mwanangu ule tu ananifurahisha sana iko na ka contenu mo hivi ndaki yako kusuggest kuona nashavuma tu vile anateta kale ka muziki yake tu vile analalaka analamuka ananawa kwa siku atapiga hata passport tu mbio mbio pa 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 pala na wanamuiwa hiyo basi anda kumwafete wa danger wanampatia kiti anaikala anaongeongea nini anarudi shana kona kale kale tu ka muziki nyanzambia yake na ndeko nakarudilia ndeko nakarudilia.
Okay. Ah bon? Ah bon? Okay.
Me hivi kila kitu uko nayo jipatie raha nayo. Juu mimi naona sana kwa mule mwaka akitoka ewa kama moto kiko pale basha kapiga mai niko fier nako anakapanda ko nikakufungule vikiti mule chini ya kiti ndio kwa kutia mama vitu.
Ndio. Ndio. Bro. Aseme uno tafuta kale kamoto kale unakuwa katapa gombo matamo hivi ulikuwa ukivumaka ba mama hata kwa suva wa mama hata ba Tanzania walikuwa ifanyia publicité sana sio kuna kumbuka ule mabora Butembo.
Me Butembo unavuma sana. Yeah. Kwa periode zinapita hapa hivi mane 2020 2018 pale. Bamomi balianza ziuza.
Ah bon. Ndona kule ma Japon machine una ba mingi wanatembeza kule mabora ni ba mama wala maende kule mpani shaona mwenye anakanta kiti wanafuata kale ka espace anatia pale kiti pa shana kalisha kwa mtoto na mwingine passager juu ale twende
Voilà. Iko na jina mwe kama na mimi naisabu. Kweli. Creativity banasemaka tumika na uko nayo.
moshe
Akasema ndabaonesha sasa. Hii inaweza hii kazi na hii kazi. Siko sasa kusema wanatengeneza gari sasa anaona hizi magari zetu za Kongo zinabeba mamizigo. Sasa nikala nasema hata mimi mwenye nilitengeneza sikuwaziaka kai gari nezibeba hivi.
sikuwaziaka kama hii
Jamais. Kisha na boro kwa pita mwili matope kwa nepa hivi. Narudi huko.
mimi naona wapatia inspiration ni renforcer tena mma durabilité kama durabilité ya nani ya gari pour que mimi naona ke produits zangu za mingi zikuwa tumikishiwa njo manjia za hivi. Sasa ile Land Cruiser basha jifocaliser tu mubili zuba na yako magari zao zinaenda. Ase na comedy mwa hivi. Ase Land Cruiser tu nashangala tu pa banailipa banafa commande kama ya 40 véhicules destination zinaenda kama Afghanistan. Rangi nasema mama.
Mimi tumika huko.
Iboro zina ndo tiliwa hapo ndo mamisi.
Donc akisikia tu destination na yeye kwa mimi naenda
C'est Easy.
huko maana na njoo tena ile mzigo ile misira nibebaka avita bakia tu pale ishaba bashai brancher.
Bro. Pale.
Shanaona nishaona amortisseur za gari zinateseka. Unaona sababu iko pale sababu iko muvita. Sababu kapikile ka.
Bro, inakuwa iko na finye vile gari. Gari inakuwa iko na 5. Kila bull, kila sortie ya cartouche bro ina 5.
Kila sortie ya
Kisha zile ke, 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 ke. Zile gari naziona nasema ingekuwa ni kama mtu.
Mon cher, imagine mutu njo
Kazi shalia.
sa ile film nilionaka. Bana tellement que balikuwa ko hii muvita tu ilikuwa film ya mbio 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 pa piga ligoti, piga ligoti, waketia lisasi hapo hivi. Piga masikio kiisha. Sasa washaenda sa mataa ma camouflage. Bakimposer question. Hivi na hivi na hivi. Tipake lalamika. Eh? Baki bapata.
Ah! Yeah.
Baki babana mon cher.
Lazima alalamike juu yeye najua inanishangaza ile. Sawa huko nasikia unadhaniaka ukiongea hivi ndio maana tunakuwa na ile reception. Unapenda gisi unasikia vitu ndio unaiwaka mwingine naye alibisikia.
Ndio vile una calculer kitu utatosha ile nani.
Ndio una ukisema sasa maana una nasikia sasa.
Anasikia.
Acha sasa niongee. Jua na yeye gisi masikio shafunga. Iko sana zanyi wote masikio shafunga kwa lalamiki. Wakabambia njoo baba.
Ah, ndio nye hapa sasa. Ale pa ke babeba.
Mwili nakuwa na mavitu mwe vyenye iko. Awe onaka nisema unalumiaka kitu saksi hapa hivi. Nasikia kichwa na kuluma. Na ni hapa ndio kilonda ilikuwa. Kuna kwaka ingine maumivu mwevi zina affecta kama mwili. Siko shalumia huku chini hivi. Ulumia huku chini unaisikilia hapa hivi.
No, siaka ile.
Yeah. Kwema mishipa huku nyuma ni ulumia. Unaisikilia huku yulu bro. Unaweza naso ushakuwa na problema nakwambia sasa ni mgulu hapa hii kilondo huko na kwa chini ndio kuna reagir huku yulu. Sawa maraba. Kitu kidogo tu kumwili na kudestabiliza. Nishona mtu mwenye alikuwa droite, bon, ba mingi si wanakuwa droite. Kupata problema ile mkono ya droite akaanza fa kazi sana na mkono ya gauche.
Na mkono wa gauche.
Na unaona mwili automatiquement inajiadaptaka.
Ndio.
Ni sawa kwa kake ungana ile possibilité ya kutumia droite, ndio unaona ka left unaacha ile gauche unaacha. Bro. Bali mtiaka kama ni plâtre na kaendelea kutumikisha ile gauche musimwa. Tokasha kwa pomba kume gauche. Kame droite kakabakia kapata hapa bro. Sasa walitosha hivi plâtre.
Ile plate.
Shala mapwale. Donc tipa lanza ndio fanya gymnastique ya mkono moja. Juu kutane hii ingine.
Tena tipele alikuwa anafanya ile mkono juu ikue pomba mara.
Si ndio vya donc na vitu yote kusoulever nini unaona na nefana mwa haisi tena 5 ya mbili.
Tena ase mtu mkubwa na mtoto hawapone ku rythme moja. Mtoto yeye mwili yake inakuwa ngali facilement inezi pona. Mkubwa unakosha fika ile niveau yenye mwili ishaenea kujitengeneza.
Inaanza na pole pole.
Maana juu upone, mimi nakumbuka tulikuwa na nani gani mwa hivi kwa mtaa oncle alivunjika bro, alikawiaka juu apone. Pourtant kwa mwingine petit alivunjikaka na yeye anavunjika keponaka avant yeye.
Wale pesa anazivunjika hata mara pili.
Ya mara pili na ile mfupa bro itapona, itabanana.
Mwili inakuwa terrible.
Sema ile ilikuwa na pièce de rechange.
Shangale hein. Mais magalo bashanza zileta. Kama taxi vya kuchanger marin.
Technologie. Marin oui.
Paka roho bro.
Paro bro. Niona ndo video kwa Instagram tunale exaggeraka.
Nashangala sasa kuchanger roho.
Asema nizi change kichwa yako wanitosha wanitia kwa hii mwili. Ile ni ilikuwa bo batakia tufika.
Au batafika pale. Juu mimi nashangala roho ndio anatumika unatumika iko na pombe. Sasa na iremplaçaka. Ile sasa balitosha juu batie ingine. Inakuwa ni masekonde banko biko na remplacer veine par veine au.
Na ile ndio kesho sasa. Aremplaçaka veine par veine wala banakuwa manyerizi wanakonektaka sa mwili yope sasa tena sasa iko na kuna banana yake, ah, hii ina banana, hii ina banana hii. Juu ile sawa ni abaitoshe tu hivi, ah ah.
Ingekuwa na kwa vile simanke banaweza turo.
Bana créaka, je pense bien, bana créaka système yenye au ndio tende kona pompe. So na roho kazi ya roho ni kupompe tu. So basi créer le pompe, damu itaendelea na circuler letenye bako na maliza ile machirurgie nini. Sa question ingine bro. Imagine kwa sikia douleur ya roho. Ile kidonda ifo ina on connaît rien la médecine, pas que wana tukizi vinapitikana.
Lakini terrible. Juma kwetu naenda juma shangala roho. Roho ndio na njo make kona circuler kona pompe.
Ake
Mais banaitosha sasa banampatia roho wengine. Bilianza kwa zamani bro.
bro unajua
Unaona ma teknolojia yetu na chirurgie yetu ilikuwa kidogo ku mapale kule. Alikuwa changer mtu licho batate surtout. Anamta licho ya kondolo.
ndio bro.
Sitasema histoire mara. Juu nikiisema Hata hii nikisema hata kama unavitaka sino sitasema mtu.
Iko noir.
Mais mwenye atasikia histoire na alikuwa ile fasi niko natasema.
Tayari njoo hiyo nasema.
Jua huyu ndio uko naongelea. Na kaa ngali na anawezi jua na itakuwa fua, itakuwa bien.
Bro, unaona watia mtu licho ya kondolo. Mtu anakuwa na licho moyo. Mais iko naona bien.
Iko naona.
Ah, akifunga ingine. Lolo buru pa, lunaona bien.
Maana kuna nini naona wakikutia licho maana ya imbo utakuwa usiku.
Nilisikia sema, mais licho ambayo sasa unaona haina meme nani. Kondolo hayo ziko na meme nani sa mtu.
Kweli?
Bro, unaona bien hii unaona iki. Hivi kamera yona. Iki kiboro hivi ukikitosha kinawaza kibule. Kile wanakitosha wanatia ya kondolo bro. Tena ni mle ndani bien. Hivi unakuwa unafunga unafungula hivi tu licho bien.
Yes.
Technologie. Wananyi mtu ambaye mkommente ni nini mshaona bana remplacer, tunasema roho, tunasema licho. Tuambie nini mshaona bana changer kumule mtu pako unashangala hii ilifanyika ae.
Na hawezi changer cerveau.
Batafika.
Hawezi bro. Ai, ile stock wati transférer ai mole cerveau ingine.
Carte mémoire sina iko navyo ndani.
Ah. Mtu haiko carte mémoire.
Bana mtilia tu nakumbuka anaanza waza vitu moja moja.
Branché.
Na nilikuwa na ima idée. Kumbe iko yeye. Idée ni mtu mwingine. Uko na maide ya vya nyumba mnakutana mbona siko mwile nyumba.
No, 2012 nilikuwa Dubai.
Shangala, watu wanaangalia za utipe huyu.
Utipe haya tu kama jengo.
Shangala Dubai ya wapi?
Dubai gani tunamuyua. Kumbe basha kupatia cerveau ya Bill Gates.
Eh bwana, merci sana kwa ya leo. Tukutane tena la prochaine. Tukie na nguvu mupya, tusoutenir émission yetu comme d'habitude.
Ouais.
On est ensemble. Merci sana ku mon co-débatteur Dixon.
On est là, on avance comme Rolls Royce.
Sur moto.
Ouais.
Tana à la prochaine. Ciao.